Sasa leo nitakufundisha mbinu tatu za kisaikolojia ambazo zinaweza kusaidia wewe kupata ujasiri kwa haraka. Unajua katika maisha yetu ya kila siku waga tunakutana na vitu ambavyo vinatuhitaji tuwe majasiri. Unaweza kwenda kwenye interview ukawa unaogopa na unakosa namna gani ya kufanya ili upate ujasiri. Lakini pia unaweza kwenda kwenye jambo lolote ambalo linakuhitaji wewe ulifanya na ukajikuta unapata hofu au wasiwasi. Sasa leo nitaenda kufundisha mbinu za kisaikolojia. Hizi mbinu tatu zitakusaidia wewe kujengea ujasiri kwa haraka mno na kwenye mambo yako utaendea kwa ujasiri ambao hata wewe mwanzo ulikuwa unaona kabisa hautaweza. Lakini kama hii ndo mara yako ya kwanza kujiunga na chaneli yetu ya Elikhan Mtz, karibu sana na usisahau kusubscribe. Sasa mbinu ya kwanza inaitwa mbinu ya power of posing, yani mkao wa nguvu. Sasa kuna tafiti za kisayansi zimefanyika kwamba namna mtu anapokaa inaweza kumsababishia akawa na hofu na wasiwasi na ikampunguzia kujiamini. Lakini kuna mkao fulani unaweza kukusaidia wewe kuongeza ujasiri, yani confidence. Yani kwa mfano ukiwa umekaa alafu umeinamisha kichwa chini, mabega yako yameinama na yenyewe chini, alafu unaangalia pia chini, hiyo inakuwa inatengeneza homoni ya msongo wa mawazo ambayo inaitwa cortisol. Lakini kama ukiwa umeinuka vizuri, kichwa chako kimenyooka vizuri, mabega yako na yenyewe yamesimama vizuri, unakuwa unatengeneza kemikali ambayo inaitwa testosterone ambayo inasaidia mtu kujiamini. Sasa kuna mkao ambao unaweza kukusaidia. Hata kwa mfano unaenda kwenye interview unajisikia hofu au unataka kulikabili jambo fulani, unajisikia hofu, kuna namna ambapo unaweza ukakaa ukatengeneza ujasiri kwa haraka. Na hii imefanywa kisayansi kabisa kwamba utafiti umefanyika kwamba kuna mkao fulani ukikaa unazalisha kemikali ya testosterone ambayo inatusaidia sisi binadamu kujiamini. Na hii inatokea automatic kwa sababu unajua mkao wa mwili unaweza ukaathiri pia na akili yako ambavyo inahisi au mwili wako jinsi unavyoendana. Kwa hiyo kuna mkao ambao ukikaa unaweza kukusaidia kuwa na ujasiri. Sasa huu mkao huwa kama wewe ni mpenzi wa filamu, ulishangaa filamu ya Wonder Woman au Superman, huwa kuna namna fulani anapenda kukaa, anasimama alafu mikono anaiweka kwenye kiuno, alafu anainua kifua mbele na kichwa kinaangalia mbele, haangalii chini. Huo mkao huwa tunasema ni mkao ambao ni good posture, yani mkao mzuri. Huu mkao huwa unazalisha homoni ya testosterone au kemikali ya testosterone ambayo inasaidia mtu kujiamini. Lakini ukiwa umekaa umeinama chini au mabega yako yameshuka na yenyewe chini, lakini pia na umeangalia chini, hiyo inakuwa inazalisha kemikali ya cortisol ambayo inahusika na mambo ya msongo wa mawazo. Kwa hiyo utajikuta hujiamini. Sasa hii mbinu unaweza kuitumiaje? Kwa mfano labda unaenda kwenye interview ukaanza kuona una wasiwasi, hujisikii vizuri, au kuna jambo linakutishia, au kuna jambo unaenda kulikabili na unaona umepata hofu, unaweza ukatafuta sehemu ambayo ni ya ukimya ambayo hamna watu wengi, kwa sababu ukifanya mbele za watu unaweza kuonekana kituko. Labda washroom kama toilet, unaweza ukaingia ukatengeneza sasa hilo pose, ukaweka mikono yako kwenye kiuno kama hii picha inavyoonekana, alafu ukainuka vizuri, yani kichwa chako kikanyooka vizuri na mabega yako yakanyooka vizuri. Hapo utakuwa unazalisha kemikali ya testosterone. Sasa unajua ni kama kitu cha kawaida, lakini kina athari katika miili yetu, kwa sababu unavyoinama ukajikunja, ukainama pia, yani ukainama kwa namna fulani ambayo inaonyesha kama yani umechoka, huwa unazalisha kemikali ya cortisol ambayo inamfanya mtu awe na hofu na wasiwasi. Kwa hiyo itakuharibia kabisa ujasiri. Kwa hiyo ukikaa mkao mzuri kama huu unavyoonekana kwenye hii picha, unatengeneza kemikali ya testosterone na itakufanya wewe ujiamini. Lakini mbinu ya pili ni kanuni ya sekunde 5, tunaita the 5 second rule. Sasa hii mbinu waga naitumiaga hata pia mimi, ni nzuri sana kwa sababu inazuiaga ule muda ambao ubongo unatakiwa kufanya upembuzi wa jambo. Unajua ubongo wetu hasa hasa kwenye conscious, yani ufahamu wa kawaida, huwa umeumbwa ili kutulinda na hatari. Sasa kwa mfano unataka kuliendea jambo fulani, huwa kuna namna ambao ubongo unakulinda ili usiliendee. Yani unajua ubongo wetu ulipotengenezwa umetengenezwa kutulinda na mambo ambayo ni mabaya. Kiukweli kuna vitu ambavyo vinaweza kuja kwenye maisha yetu, ubongo unaweza kutusaidia kutuepusha nayo mambo. Lakini sasa kuna mambo hata ya kawaida ubongo unakudefend kama ni kitu cha hatari. Sasa hii kanuni ya sekunde 5 inavunja hiyo kanuni ya ubongo kuanza kutoa excuse. Sasa kwa sababu unajua ubongo mara nyingi ukitaka kufanya jambo jipya unaanza kukutengenezea mazingira kwamba usiende, usijaribu. Sasa mara nyingi ni namna ya kulinda.
Ilikuwa toka hivyo zamani kwamba watu wa zamani walikuwa wanaishi kwenye mazingira ambao kulikuwa na wanyama wakali, kwa ubongo ulikuwa unatengeneza mazingira ya kujihami. Lakini kwa sasa unaweza kuta mtu anaogopa hata kuongea mbele za watu au kuongea na mtu kwa sababu tu ubongo unakuwa unatoa tafsiri ambazo hazina uhalisia, kwa sababu mtu unakuta anaogopa hata kwenda kuongea na mtu au kufanya jambo fulani kwa sababu ya zile excuse ambazo ubongo unatengeneza. Sasa hii kanuni inavunja kabisa huo mtazamo wa ubongo kuanza kutengeneza excuse. Sasa unaifanyaje? Unaweza ukatumia mbinu hii kuzuia ubongo wako usianze kutafuta sababu za kuzuia kufanya jambo. Sasa kwa nini tunahesabu kuanzia 5 kurudi nyuma? Kwa sababu gani? Ukihesabu 1 kwenda mbele, ubongo umeshazoea mwendelezo. Yaani ubongo wetu si binadamu kisaikolojia unapenda mwendelezo. Kwa hiyo ukianza 1, 2, 3, unajikuta unaendelea mpaka 100. Lakini ukianzia 5, 4 ni kitu ambacho hatujawahi kuzoea. Utaanza kuweka umakini. Kwa sababu lengo, unapokuwa na wasiwasi na hofu, kunakuwa na sehemu ya ubongo wetu ambayo inaitwa amygdala, waga ndio inatuongoza kufanya mambo kwa hisia. Sasa unapoanza kuhesabu kurudi nyuma, maanake pale unahitaji ufahamu wa kawaida. Kwa hiyo ubongo wako wa kawaida ule ambao unatumia ufahamu unarudi kwenye kazi yake. Yaani kwa mfano mtu sasa hivi akaja kuambia toka nje, huwezi ukatoka kwa sababu una ufahamu wa kawaida, unamwambia kwa nini nitoke? Lakini ukiwa unaongozwa na hisia utajikuta kikitokea tu hata kitu kidogo umeshakimbia nje, kwa sababu pale unaongozwa na hisia. Hisia zina nguvu ya kumuongoza mtu bila hata yeye kuwa na ufahamu wa kawaida. Sasa hapa manake tunazima zile nguvu ya hisia, alafu tunarudisha ufahamu wa kawaida. Sasa kwa mfano labda unaenda kwenye interview au unataka kumfuata mtu labda kuongea naye au jambo lolote unataka kuliendea, unaona kuna hali fulani inakuja kama ya hofu, hesabu 5 kurudi nyuma, alafu kisha maliza nenda katende ile jambo, kwa sababu ukisubiria tu unaupa ubongo ile chance ya kutafuta sababu. Utaanza kuambia usiende, utazulika, atakucheka. Hizo sababu zinatengenezwa ili kukulinda na wewe usifanye jambo jipya. Hata kwenye maisha ya kawaida, hata kwenye biashara, jambo lolote unaweza ukachelewa kufanya jambo ukashangaa ubongo unaweza kuambia usiende, utapata hasara au utaonekana wa ajabu. Hiyo ni namna ya ubongo kukulinda. Lakini kuna muda mwingine waga ubongo unatumia ishara ambazo sio za uhalisia, kwa sababu hebu imagine litakiwa wewe ubongo kulinda na vitu vya hatari kama simba, lakini sasa unakulinda labda kwenda kuongea na mtu au kuongea mbele za watu, ambacho ni kitu cha kawaida, lakini unajikuta unaogopa, unapata wasiwasi. Sasa ili kuuzima ule ubongo ambao unakucontrol wewe katika mfumo wa hisia, unarudi kwa nyuma kwa kutumia kanuni ya 5 second rule. Lakini sasa mbinu ya tatu ni kutumia positive self talk kwa nafsi ya tatu. Sasa hii mbinu ni nzuri sana. Kwa sababu gani? Unajua imekuja kufanyiwa utafiti kwamba unapokuwa unaongea jambo kwamba ukasema mimi ni mtu fulani. Yaani ukishamsikia mtu anasema mimi ni mtu wa hivi, huyo mtu muogope sana kama anasema jambo baya, kwa sababu yeye anatengeneza utambulisho wake. Hata wewe ukitaka kutengeneza utambulisho wako, unatakiwa uanzie sentensi kwa kusema mimi napenda kusoma au mimi ni mtu mzuri. Lakini ukiona na mtu anasema mimi alafu anaendelea na sentensi mbaya, huyo mtu manake anatengeneza utambulisho wake. Sasa hii mbinu ya tatu inakuwaje? Ni kuanza kutumia mtu wa tatu kujishauri wewe kwa kutumia mbinu ya kutumia jina lako. Kwa sababu unajua mara nyingi ukisema mimi siogopi au mimi sio mwoga, mara nyingi hiyo haiwezi kukusaidia. Lakini ukitumia jina la kwako mwenyewe inakuwa inaonekana kama unamshauri mtu. Yaani kwa mfano kasema labda Ana, hebu acha kuogopa. Yaani wewe mwenyewe unaitwa Ana, lakini ukaanza kumwambia Ana mwenyewe sasa, Ana, hebu acha kuogopa, mbona ni jambo la kawaida. Maanake pale unakuwa na act wewe kama mtu wa tatu. Lakini unaposema mimi, maanake unakuwa unatengeneza utambulisho wako. Lakini unaposema jina, imekuja kufanyiwa utafiti kwamba pale unakuwa una act kama mtu unamshauri. Kwa hiyo mara nyingi unajua, mara nyingi tukipata changamoto waga tunashauriwa na tunatulia. Sasa wewe pale unakuwa na act kama ni mshauri wa mtu huyo. Kwa hiyo utajikuta ile hali inatulia. Mtu yoyote, hata kwa mfano labda unaitwa Frank, kwa mfano umepata changamoto labda hofu, labda unatakiwa kwenda labda kufanya interview ukawa unaogopa au kuendea jambo fulani, kaa pembeni, anza kujiambia mwenyewe, Frank, acha kuogopa, mbona jambo la kawaida. Pale utakuwa unatengeneza mazingira ya kuona kama unashauriwa na mtu wa tatu, kumbe ni wewe mwenyewe. Yaani ni mbinu ya kisaikolojia ambayo inaweza kusaidia. Kwa mfano hata mimi kuna siku moja nilikuwa napata wasiwasi, nilipata taarifa labda ya taarifa ya kwenda kupeleka kuna document sehemu fulani. Sasa nilikuwa nimechelewa. Kwa hiyo nikaanza kujicancel mwenyewe kwa jina langu mwenyewe. Mimi naitwa Elisha, nikaanza kujiambia Elisha, acha kuogopa, hili jambo litaisha, mbona unaogopa, ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo nikajikuta ile hali inatulia. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe pia unaweza ukajicancel.
Ukajielekeza kwamba hili jambo linakuwa hivi au usiogope sana, ni kitu cha kawaida na ile hali itatulia. Kwa hizi mbinu tatu ni kama za kawaida, lakini zina nguvu kisaikolojia ukizifanya vizuri na zitakuletea matokeo makubwa sana. Hebu niambie katika hizi mbinu tatu ni ipi mbinu ambayo wewe unaweza kuitumia leo na ikakuletea matokeo makubwa zaidi? Usahau kulike, kushare na kusubscribe. Kama kuna mtu ambaye unaona ana hofu na wasiwasi, unaweza ukashare video hii ili naye pia ajifunze. Asante kwa kunisikiliza. Bye bye, tukutane kwenye kipindi kinachofuata. Mimi naitwa Elikhan Mtz, the head of the world.